Habari za muda huu tena ndugu mpenzi mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Juma Kupewa. Karibu kwenye chaneli yetu ya Kupewa TV. Kama ni mara yako ya kwanza, basi tunakukaribisha uweze kusubscribe, lakini pia na kushare, lakini pia na kucomment kwenye hii channel. Lakini kimsingi tunakwenda kwenye series yetu ya mwisho au mafunzo yetu ya mwisho kuhusiana na namna ya kupanga malengo, na leo tutaangalia zaidi ni kwa nini wakati mwingine mtu anapanga malengo lakini malengo yale yanakuwa hayafikiki au hayafikii yale malengo, ni kwa nini inatokea hiyo hali. Kimsingi kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza yakajitokeza wakati umepanga malengo yako au wakati unakwenda kuyafikia yale malengo yako. Kuna mambo matano ambayo yanaweza yakajitokeza kwenye malengo yako hayo. Jambo la kwanza, watu wengi wanapanga malengo ambayo hayapo katika uhalisia. Mfano, mtu anaweza akasema nahitaji kuwa na farmers kubwa, lakini pia kuwa na hospitali kubwa, lakini pia kuwa na labda biashara fulani, labda hardware. Kwa wakati huo wote anakuwa na mafikirio ya biashara tatu kwa wakati mmoja, zote azifanye kwa wakati mmoja, lakini kitu alicho nacho au anachokimiliki au fedha alionao au mtaji alionao ni mdogo zaidi, hauwezi kuonyesha uhalisia wa jambo analotaka kuliendea. Kwa hiyo mwisho wa siku jambo lile linakwenda kufeli. Lakini lingine, kutokuwa na uvumilivu katika utekelezaji wa malengo yako unayokwenda kuyatekeleza. Kwa wakati mwingine inakuwa ni changamoto zaidi, watu wengi zaidi wanakuwa wanafeli kutokana na kutokuwa na uvumilivu na utekelezaji wa mambo yao. Lakini pia kuwa na mitazamo hasi. Mtu mwingine anajiona kwamba mimi kutokana na jinsi nilivyo siwezi kufikia lengo fulani, siwezi kufanya A, siwezi kufanya B. Hii nayo inaweza kumletea changamoto zaidi. Kwa hiyo tunashauri sana au na kushauri ni kwamba kwanza mambo mazuri yanaanza na wewe mwenyewe, fikra nzuri zinaanza na wewe mwenyewe, lakini pia kuwa na mawazo hafifu yanaweza kukufanya ukafeli. Mbaya zaidi, watu wengi sana kujiambia maneno mabaya, na hii hufanya zaidi kushindwa kufikia malengo yako. Kwa hiyo kuanzia leo jiambie maneno mazuri, unaweza na unaweza kufikia lengo ambalo umelikusudia. Lakini kitu kingine, watu wengine wanafanya vitu ambavyo hawaenjoy. Kitu kimoja ambacho wanaweza kusema ni kwamba kupanda na kushuka kwenye maisha ni vitu ambavyo haviepukiki. Kwa kama haviepukiki, unatakiwa uenjoy safari yako kwamba leo nimepata, kesho nimekosa, leo yani hivyo. Lakini pia usisahau kuwa na nidhamu ya malengo yako. Hiyo ndio itakufanya uweze kufikia lengo lako. Lakini kitu kingine ni kufikiria kupita kiwango. Wakati mwingine unawaza kesho yangu itakuwaje na nini. Sio kitu kibaya kufikiria kupita kiwango, lakini pia kupita kiwango zaidi kinaweza kukuletea madhara zaidi katika kutimiza malengo yako. Hivyo basi ningependa kukushauri wewe uweze kuzingatia hayo mambo matano kwamba inaweza kukuletea changamoto ya kufeli kuto kufikia malengo yako. Kwa hiyo badili mtazamo, kuwa na mtazamo chanya, unaweza kufikia malengo yako. Asante na kwaheri.